Maana ugomvi na rafiki yako unasababisha kunichukia. Nafahamu kila kitu kuhusu hili tatizo. Na hapa ninapokuambia rafiki yako yupo nje hapo. Acha nikazungumze naye. Wandema, unakitafuta hiki? Kuna jambo nataka nikuelekeze. Si upo tayari? Okay, nifuate. Shemeji,
Aba,
kwanza pole sana.
asante.
Ukweli ni kwamba kuna jambo lipo nyuma ya pazia. Kuna kiumbe kinataka kucheza na akili za viumbe wengine. Mimi sio mganga, lakini naweza kuyaona mengi zaidi. Naona hata yale ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida. Sasa basi, kuna jambo nataka nikueleweshe kama utaliafiki.
Sawa.
Shemegi, kusema la kweli, migogoro yote inayoendelea chanzo ni kimoja tu. Kuna jini mchafu ambaye anasumbua sana akili ya mume wako, na jini huyu yupo tayari kufanya lolote lile, ili mradi ahakikishe wewe na mume wako mnakosana, ili aweze kumtawala na kumpanda kichwani vile ambavyo anataka yeye. Lakini anafanya haya yote kwa sababu gani? Ni kwa sababu shemegi, umesimama upande wa kumtetea mumeo. Naweza kusema mume wako sasa hivi hajielewi wala hajitambui. Kwa hiyo wewe ndio kiherehere au wewe ndio kipaumbele cha kumtetea yeye ili kuweza kumsaidia. Kwa jini unamchukiza sana pindi unapopambania haki ya mume wako. Arudi katika mstari ambao umenyooka. Sasa basi, nisiongee mengi sana. Msaada wako wewe ni mke wangu, msaada wako wewe ni familia yangu. Achana na yote yaliyopita, achana na dharau, kejeli, si umetokea kitu gani. Simamia mstari ambao kwako unaona ni sahihi. Mrudie mke wangu, atakusaidia.
Sawa shemeji, nimekuelewa, ila pia nilikuwa naomba unisamehe kwa alotokea.
Usijali shemeji, ni masuala ya kawaida sana shemeji yangu, usijali.
Nilikuwa naomba unisamehe sana.
Hiyo imeisha shemeji.
Basi sawa, nitamfuata nimwombe msamaha ili anipeleke.
Basi haya, ila hii pia usisahau, anza nayo bwana, japo naamini itakuwa sio msaada zaidi hivyo, lakini ukamilishe.
Sawa shemeji, kwa heri.
Haya, sawa shemeji.
Mganga, mganga,
Hivi mnaniita mimi au?
Ndio nakuita wewe mganga.
Hebu kama sijasikia vizuri, mganga mganda.
Bwana njoo mara moja, tulikuwa tunakuja kwako.
Hivi shoga yangu, tumekubaliana kabisa tunaenda kwa mtaalamu, kumbe una watu wako.
Mtu wangu tena. Mbona siku zote ulivyonielekeza niende kwa mganga nimekutana na huyu hapa?
Mimi nilifikiri mganda, kumbe mganga. Mimi maana nina nyota za kwenda zangu Uganda huko. Mimi ni sukari wa rembo, au dangu umenipenda.
Ina maana mganga unikumbuke kabisa?
Mimi sikujui na wala sija kukuona. Hayo mambo unaniletea sijui mganga, sijui nani. Mimi naona kama unaniletea nuksi.
Shoga yangu, ili inaweza kuwa ni chezo tu. Hebu tuwai. Mama, nimemleta huyu rafiki yangu, ana matatizo na mumewe.
Swadakta. Bismillahirrahmanirrahim. Waina kioo hiki mnachokiona, nataka niwaonyeshe ni jinsi gani huyu jini alivyomteka mume wako. Nafikiri mmenielewa.
Ndio nakuelewa.
Bismillah. Naweza kuangalia hapa.
Mama, naomba unisaidie.
Vizuri. Naweza kukusaidia binti yangu, lakini hata pale ulipokuja hapa kupata tiba ilikuwa si mimi, bali ni yeye alikuchezea mchezo. Na ile dawa ambayo alikupatia, laitani ungefanikiwa kumpatia mume wako, yule jini angeweza kujitokeza, mwishowe mume wako angemuona na angepotea kabisa katika ulimwengu huu.
Mama, naomba unisaidie. Bado nampenda mume wangu, naomba unisaidie vyovyote vile.
Na lengo kuu la jini huyu ni kutaka kizazi cha mwanadamu. Kuna dawa nitakupatia, na dawa hiyo uchukue maji umwekee mume wako akaoge. Lakini basi kabla hajaoga hakikisha unamvua mkufu ndio akaoge. Tumeelewana vizuri binti yangu?
Ndio, nakuelewa.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Vipi? Mbona umesimama hapa peke yako?
Hamna mke wangu, unajua sielewi. Nilikuwa nimekaa kule.
Uelewi nini?
Najiuliza hapa nimefikaje? Nini? Shemeji, salamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi?
Safi tu, kwema.
Ah, hata sio kwema shemeji yangu.
Kweli nakuona huko sawa. Shida nini?
Yaani kila siku matatizo yanazidi kuongezeka. Yaani hapa nimevurugwa.
Kwani ile tatizo bado halijafanikiwa?
Shemeji, tatizo liishe vipi yani? Nimetoka kwa mtaalamu, kuna dawa nimepewa nimwekee mume wangu kwenye maji ya kuoga. Lakini kabla sijamwekea kuna mkufu natakiwa niuvue. Lakini cha kushangaza mkufu wenyewe siuoni. Yaani hapo ndo pamenichanganya kabisa.
Pole sana shemeji yangu. Unapambana sana. Lakini hiki kiumbe kwa sasa hakina nguvu za aina yoyote ile. Kiuhalisia, huu mkufu bado upo katika shingo ya mume wako. Isipokuwa huwezi kuona kwa macho ya kawaida. Cha kufanya ni kufuata utaratibu wa mganga aliyokupatia. Naamini utafanikisha. Pambania ndoa yako shemeji. Mungu atakusimamia.